Ud'uni astajib lakum, niombeni hakika na mimi nitawajibu, au ni mwepesi sana kujibu maombi ya waja wangu. Na Mwenyezi Mungu ametumia dhamira au maneno ya kama kuamrisha, kiasi kwamba ni wajibu kwa mwanadamu akipatwa na lolote la kheri au la shari, lazima amuombe au amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani nzima ni shifaun, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Aya yoyote ambayo utakayosoma katika Qur'an au sura yoyote ambayo utadhamiria kuisoma katika Qur'an, Mwenyezi Mungu akuepushie matatizo au akupe jambo fulani, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa hitajio lako kwa nia yako, kwa sura au hiyo aya uliyoikusudia. Lakini Ayatul Kursi ni miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zina fadhila kubwa. Lao mtu akatambua zile natija au matokeo ambayo atayapata baada ya kuwa anadumu kusoma Ayatul Kursi. Ni aya 255 kama sijakosea, katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema kwa kuanza, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mpaka mwisho wa aya, kila mtu amehifadhi. Lakini kuna manafi ambazo riwaya nyingi zimekuja kuhusiana na hii aya, Ayatul Kursi. Mojawapo inasemekana ya kwamba Ali bin Abi Talib aliwasomea maswahaba zake akawaambia, waqad awsa Rasulullahi amirul mu'minin, Mtume Muhammad alimuhusia Ali bin Abi Talib akamwambia, an yahfadh Ayatul Kursi wa yuallimuha liabnaihi wa jiranihi, awafundishe watoto wake vile vile awafundishe majirani zake. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna a'zama ayata fil Qur'ani Ayatul Kursi, aya kubwa ambayo ina matokeo makubwa katika Qur'ani nzima ni hii Ayatul Kursi. Vile vile Ali bin Abi Talib anasema, kabla hatujaelezea baadhi ya fadhila ya hii aya, anasema sami'tu nabiyikum ala al-minbari wa huwa yaqul, nilimsikia siku moja Mtume Muhammad akiongea au akizungumza katika mimbari akiwa anasema hivi, man qara ayatal kursi fi duburi kulli salatin maktuba, yeyote atakayesoma Ayatul Kursi katika swala ya faradhi, lam yamna'uhu min dukhuli aljanna illa almaut, hakuna chochote ambacho kitamzuia kuingia peponi isipokuwa kifo. Yaani ukifa ndo utaenda peponi, lakini hakuna jambo ambalo litakuzuia kuingia peponi kama utakuwa unasoma Ayatul Kursi kila baada ya swala ya faradhi, Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi. Kuna riwaya nyingine haipo hapa naikumbuka, inasema kila baada ya swala ya faradhi ukawa unasoma Ayatul Kursi, ardhi au ile kaburi lako siku ukizikwa litasikia haya kukusogelea, kukubana.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikisha Imam Ali akaendelea akasema, wala yuwadhibu alaiha illa siddiqun au abidun, hakuna yeyote anaweza akashikamana na hii Ayatul Kursi kuisoma kila mahala isipokuwa mtu mkweli na mtu mcha Mungu ambaye anapenda kufanya ibada sana. Waman qara'aha idha akhadha madja'ihi amanahu Allahu ala nafsihi, wakati wa kulala ukafanya zile mustahabati za kabla ya kulala, kushika udhu, kusoma baadhi ya aya nyingine. Imamu Ali anasema atakayesoma kabla ya kulala, Mwenyezi Mungu atampa amani na chochote ambacho kinazunguka nje.
Yeye wajaruhu wajari jaruhu, jirani yako na yule jirani wa jirani yako, wal abiyati haula, vile vile zile nyumba ambazo zinakuzunguka. Ukasoma mara moja tu Ayatu al-Kursi. Huo ndio ukubwa wa aya ya Kursi.
اللهم صل.
Vile vile kuna riwaya nyingi. Siku moja inasemekana ruya anna jam'an min as-sahaba jalasu fi masjid rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم صل على
صل على محمد وآل محمد.
Kuna grupu la watu walikuwa wamekaa nje ya msikiti wa Mtume, wa akhadhu yadhkuruna fadhail al-Quran, wakawa wanasoma fadhila au wanataja baadhi ya fadhila za kusoma Quran. Wa ayi sura afdal, na ni sura gani ni nzuri kuliko zote katika Quran. Fawahidun yaqulu al-Baraa, mwingine anasoma anasema ni sura Tauba ndio ina fadhila kubwa kuliko nyingine. Wal akhar yaqulu Bani Israil, na mwingine anasema ni suratu Bani Israil. Wathalithu yaqul Kaf Ha Ya Ain Sad, yani suratu Maryam. Zote hizi zina fadhila zake na zina riwaya, ukiisoma au isome sehemu gani itakufaa. Warabiun yaqul Twaha, mwingine anasema ni surati Twaha. Lakini hapo kwenye surati Twaha ningependa nielezee kidogo fadhila zake. Surati Twaha, Imam Jafar anasema hivi, baada ya salatu subhi, umemaliza kufanya salatu subhi, ukafanya baadhi ya adhkari zako nyingi ambazo umezizoea, thumma qara'ta surata Twaha, ikisha ukasoma surati Twaha mpaka jua likakukuta ule mwanga wa nje, ukichungulia kwenye madirisha unaona mwanga. Mwenyezi Mungu atakuonyesha kitu kipya siku hiyo. Suratu Twaha ukaisoma mpaka mwanga ukaangaza nje, kwa hakika Mwenyezi Mungu atakuonyesha kitu kipya siku hiyo katika maisha yako. Faqala amiri almu'minin, Imam Ali aliposikia hawa mabwana wanazungumza, akawaambia ma maana hadha, haya mnayozungumza ni nini? Ma lakum kad ghafaltum an ayati al-kursi, mbona mmeisahau au hamkuitaja ayatul kursi? Fa inni sami'tu min rasulillah, mimi nimemsikia mtume akisema anna adama sayyidul bashar, Nabiyullahi Adam ndo mbora wa watu wote kwa sababu ameumbwa wa mwanzo pasina baba wala mama. Wa Muhammadun sayyidul arab wala fakhar, na mtume ndo bwana wa Waarabu na wala sisemi hivyo kwa kujifakharisha. Wa Salman sayyidul Fars, na huyu Suleiman sahaba wa mtume ndo mtu mbora kwenye Ajemi nzima. Wa Suhaib sayyidur Rum, na Suhaib ni mbora kuliko ile dola ya Rum. Wa Bilalun sayyidul Habasha, na Bilal ni mbora wa Uhabeshi. Wa Tur Saina sayyidul jibal, na mlima Turi Saina ndo mlima bora kuliko yote. Wa Sidratil Muntaha sayyida al-ashjar, hii Sidratil Muntaha au mti wa sidri ndo mti bora kuliko wote. Vile vile, kabla ya kumalizia hii riwaya, ningependa kuelezea fadhaili za ule mti wa sidri. Kama mjui uko pale Hoja nyuma ya hospitali pale, mti wa sidr, Imam Jafar anasema hivi katika kitabu kimoja cha tibu, anasema mtu atakayekuwa na kijiti cha mti wa sidr akaweka sehemu yoyote ile ambaye anahofia jambo lolote lile, lam yusibuhu shay'an min as-sihri, hawezi kupata chochote katika nini? Katika uchawi. Vile vile ukachukua majani ya sidri ukayaponda ponda mpaka yakakauka, ukachukua na majani ya nini? Ya hina, ukachanganya pamoja, ikisha ukachemsha. Baada ya kuchemsha ukaandika hii ambayo tunazungumzia hapa, Ayatul Kursi, ukaandika kwenye karatasi nyeupe, ikisha ukayayusha, ukachanganya na yale maji ya sidri na maji ya nini? Ya hina, ukinuia Ili uondoke na maradhi yoyote katika mwili wako, basi yatafanya nini? Yataondoka. Kwa hivyo miti, mawe hayajaitwa sayyid au bora kuliko vingine isipokuwa ina nini? Ina maana. Wal ashhurul hurum sadatu shuhur, ile miezi minne ni bora kuliko mingine. Wal jumaa sayyidul ayyam, vile vile Ijumaa ndo siku bora. Wal Quran sayyidul kalam, maneno ya Qur'an ndo bora kuliko mengine. Wa suratul Baqara sayyid al-Quran. Imam Ali akamalizia akasema wa ayatul kursi sayyid suratu al-Baqara. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Vile vile katika riwaya nyingine haipo hapa, tunamalizia, niliona mahala mtu yoyote akaandika ayatul kursi kwa kalamu yote ambayo anapenda, ikisha akaibandika mahala pa kazi, sehemu anayoishi mathalan, yeyote ambaye atakuja na dhamira ambayo sio nzuri, basi atapatwa na kitu ambacho kitamtia aibu mbele yako, baina yako wewe na nani na yeye. Fadhila za suratu za ayatu al-Kursi. Sawa. Sasa tunamalizia. Bwana mmoja pale Kufa alikuwa anaitwa Abu Bakar ibn Nuh an abihi, amepokea kwa baba yake, anasema hivi: kana li sadiqun fi Naharwan. Naharwan ni wapi shehe? Naharwan
Saudi,
Saudia.
baina Saudia wal Yaman.
Sah. Qala li, huyu bwana anasema alinihadisia akaniambia, innahu kana yaqra'u ayatal kursi, alikuwa anapenda kusoma ayatul kursi, ni mfanyabiashara. Kullu laila, kila usiku kabla ya kulala anasoma. Wayahutu biha dukanihi, alafu akawa wakati anasoma anazunguka kwenye nini? Kwenye duka lake. Unaweza ukasema ni mwanga, kumbe ana maana yake. Wayahutu biha dukani fanasiya fi ihda layali dhalika, siku moja akasahau kusoma ayatul kursi katika duka lake. Watadhakkara inda dhalika wa huwa fi baitihi indama hamma bin-nawm, akakumbuka wakati anakaribia kulala, leo sijasoma kama huwa ninavyosoma kila siku. Faqara'aha wa ashara biha linahiyati dukani, akawa anaisoma lakini kwa ishara ya kule lilipo duka lake. Wa fil ghad tawajjaha ila dukanihi, kesho yake akaelekea katika duka lake. Wafatahahu, akalifungua. Fawajada jamia aghradi dukani mujammaa, akakuta mizigo yake mingi imekusanywa sehemu moja, kama mtu alitaka kuondoka nayo. Wa rajulun yajlis hunak, akamkuta bwana mmoja amekaa kwenye kona pembeni ya ile mizigo. Fasalahu man anta wa madha tafalu huna, wewe ni mtu gani na unafanya nini hapa? Faqala lahu la tasrukh, usinipigie makelele ya mwizi. Fa inni lam aslibaka shay'a, sijachukua chochote hapa. Undhur fa jamii mataika wa bidhaatika mawjuda, mizigo yako, bidhaa zako za thamani zote zipo hapa. Wakad jamaatu al-aghrad li akhdhiha, nilikuja hapa kwa nia kuchukua bidhaa zako zote hizi. Lakini au lakinni kullama hamamtu bidhihabi, kila nilipokuwa nataka kutoka, lam ajidu albaba, nilikuwa sioni nini mlango. Fataraktu al-aghrad, nikaacha mizigo hapa. Faraaitu albaba wama anhamamtu liakhdhiha, wakati nimedhamiria kuacha ili niondoke, nikaona kuna mlango tena. Thumma nghalaqat, kisha mlango tena ukajifunga. Walam ajidu albab, kwa hivyo sikuona njia illa jidaran. Nasikilizana vizuri. Wabaqitu ala balai hadha hatta fatahta anta albab, nimebakia hivi mpaka asubuhi umekuja kufungua mlango hapa. Kwa hiyo alikuwa anasumbuka usiku kucha, anataka kutoka lakini haoni mlango. Fa in shi'ta afauta anni, kama utapenda utanisamehe. Faqad tubtu wa lam aslibaka shay'a, nimetubu na sijachukua chochote. Fa'afa anhu ar-rajulu wa shakara Allah, Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hizo ndo fadhila za Ayatul Kursi, na ina fadhila nyingi. Kama una maadui njiani, labda unakaa sehemu zenye vibaka, watu waovu ambao wanakuchukia, Imamu Ali anasema man arada an la yarahu aduu falyaqra Ayatul Kursi 70 marra. Unataka kwenda matejoni na lindani au sehemu yoyote, unakaa zako mahali unasoma suratu Ayatul Kursi mara 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na vitimbi vya watu wao. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala